Kipigo cha goli 5 kule leo, mlikula goli 4, mnasema wenyewe kwa sababu ya kifo cha rais wetu mpendwa hayati John Magufuli mmempa 4 tu. Labda wewe unazungumzaje?
Kwanza tunasikitika kwa msiba wetu mkubwa uliotufika, kwa sababu Rais John Pombe Magufuli yeye alikuwa akipenda kufanya vizuri, sio kufanya kingine, kufanya vizuri. Akiona timu inafanya vizuri anafurahi. Lakini nashukuru na mashabiki wote tunashukuru kwamba tumeweza kutekeleza ilani yake anayopenda yeye, kwa sababu timu inapofanya vizuri yeye anafurahi. Simba leo ameingia kwenye group stage akiwa nafasi ya kwanza, hamna yoyote anayoweza kumzuia, yani yeye awe nafasi ya kwanza yeye. Kwa hiyo sisi tumeingia kama nafasi ya kwanza na wengine wameingia kama madunduka. Nikisema madunduka labda mnajua nazi iliyokuwa mbovu, yani hata ukikuna haifai vizuri.
Ndio, labda sasa unazungumzaje kwa ushindi huu ambao mmeupata katika timu kubwa? Mlitarajia kwamba Vita mnaweza mkashinda kwa ushindi huu mkubwa?
Hii kwenye hii tumejua kwa sababu si tunajua kwa Mkapa palivyo. Kama tuliweza kumpiga kwake akiwa na mashabiki wake tukampiga 1-0, wai leo tushindwe kumpiga 4 au 5? Leo zilikuwa zaidi ya goli 6. Lakini sasa usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Umeona, kumchungulia umchungulie mtoto mkubwa mwenzako, ukimchungulia sana ni aibu. Sasa tungempiga 5 6 tungekuwa tunamdhalilisha. Kwa hiyo tumeamua kumpiga kipigo cha kawaida tu na kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kwenye group stage ikiwa nafasi ya kwanza kuliko timu yoyote. Hii heshima kubwa kwa Simba. Ina maana kama mfano yeye kule angekuwa amefungwa na kwenye nafasi hii sisi tungekuwa tumeshinda. AS Vita alikuwa anatafuta nafasi kwa sababu Al Merreikh anakuja nyumbani kwake, basi nina hakika Al Ahly angekuja kuomba haiba japo iwe hivi, ili mradi na yeye apasue. Lakini tuna hakika Al Ahly naye tunaenda kumfunga kwake, na tukifunga kwenye pointi 16.
Ndio. Sasa Mzaramo, Simba ilifuzu hatua ya robo finali msimu ambao ulipita, lakini sasa hivi imefanikiwa tena kufuzu, lakini inaongoza kundi mpaka sasa hivi ukiacha mchezo wa mwisho. Labda unadhani kocha kuja kwa kocha Darosa kwamba ameboresha Simba au Simba imekuwa na wachezaji bora zaidi?
La kwanza, Simba ina wachezaji bora zaidi, lakini makocha waliopita tukiangalia Kuku Kishingo. Kuku Kishingo alikuwa anatukosea kutokana na upangaji wake, lakini umeona leo hii nani kocha wetu anaweza kupanga timu vizuri na unashangaa kabisa, yani anayotoka watu wananungunika, lakini anayoingia watu wanastaajabika kwamba vipi ameingia huyu wakati tulinungunika wakati anatoka. Kwa hiyo Simba hii sisi tunahakikisha tunaenda kucheza fainali klabu bingwa. Asante sana.
Agi, hongera sana.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Hongera kwanza kwa matokeo haya dhidi ya AS Vita, mmeshinda goli 4-1. Labda uliyatarajia kwa sababu AS Vita ni timu kubwa.
Nimetarajia ushindi, nilitarajia ushindi ila sikutarajia kama tungeshinda magoli mengi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tumecheza vizuri na timu yetu imeperform na tumeweza kushinda, na kwa kweli tumeingia robo finali, ni shukran. Na tayari sasa kama unavyojua Simba ishaingia robo finali na kuna timu nyingine tayari tunazibeba. Kwa hiyo kwanza ni hongera kwa taifa zima, pia tunashukuru Mungu, na pia ni zawadi kwa rais yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Tunaendelea kumpa hiyo zawadi na hatimaye tutakuja kumletea ubingwa wa Afrika hapa Tanzania.
Ya, katika kauli yake hiyo mara mwisho wakati mmepoteza na Kagera Sugar mnakabidhiwa ubingwa, alitoa kauli hiyo. Na tunajua siku chache tumempoteza mpendwa wetu. Labda unadhani kauli hii Simba inawapa hamasa zaidi?
Sana sana sana, hasa kwa timu nzima kuanzia wachezaji mpaka viongozi hadi na si mashabiki, inatupa ari kubwa, na naamini kwamba iko siku moja wana Simba tutaelekea Chato tukipeleka kombe letu la ubingwa wa Afrika kwa kumpa zawadi rais wetu ambaye alitangulia na aliona umuhimu wa Simba iwe klabu ya kwanza kulileta ile kombe hapa Tanzania.
Labda sasa unajisikiaje kwa kuweza kuwabeba wenzenu mgongoni na mtawapeleka hapa katika michuano ya kimataifa?
Hii ndo football. Football iko hivyo, na siku zote wanapaswa watupe heshima kwa sababu Simba inawabeba mara ya pili sasa. Kwa hiyo watupe heshima na wakubali kwamba Simba sasa hivi ni timu kubwa na ni klabu kubwa. Hii ndo Simba.
Historia, tuache mambo ya historia, historia ishapita. Hata kama zamani walisema kulikuwa na Simba bora, lakini mimi naamini kwamba Simba ya sasa hivi ndo Simba bora na ni Simba ambayo inawabeba Watanzania wote, inaitangaza taifa letu, na ndo maana halisi tunabeba jezi ambayo sasa hivi imeandikwa Visit Tanzania, na Simba kwa kweli inaitangaza nchi yetu na inatangaza vizuri sana. Kwa hiyo wazidi kutupa hongera na wazidi kutuheshimu na waheshimu kwamba Simba sasa hivi ipo level nyingine na ishawaacha wao mbali sana. Kwa hiyo waendelee kutupa heshima.
Na ubora huo labda umechangiwa na nini? Wachezaji wapya ambao wameongezwa kama wakina BWALIYA, labda wakina Joshua Onyango, ama kuongezeka kwa kocha Darosa?
Wachezaji wazuri, usajili mzuri wa wachezaji, makocha wazuri ambao tunao, kwa sababu tuna professional, yani kwenye timu yetu wanaoiongoza timu yetu kuanzia kocha, kocha wa viungo, kocha wa makipa, kocha mkuu, wote ni maprofessional, wanajua nini wanachofanya. Wachezaji wanajua nini wanatafuta. Wachezaji wana ari, wanacheza kwa ari, wanajua kwamba wanataka nini, wanajua kwamba wana Simba wanataka nini, na tunataka kulikomboa soka la Tanzania. Wanafahamu kwamba sasa hivi Simba ndo kila kitu na Simba ndo yenye uwezo wa kuweza kulikomboa soka letu. Ya mechi yetu ya mwisho ni mechi ya kwenda kuweka heshima kwamba wajue kwamba huu msimu kwa Simba, Simba iko bora zaidi na ni bora zaidi ya Ahly, ni bora kwenye kundi kwa sababu sisi ndo tunaongoza kundi, ni bora sisi kuliko wao. Kwa hiyo tukienda kule tutaenda kuweka heshima, hatutokubali kufungwa wala hatutataka draw, tutataka ushindi ili tuendelee kuliongoza kundi letu bila kufungwa mechi yoyote ile.
Shukrani sana.
Asante.